Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili. Sasa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema kuwa hakuna ruhusa ya watu kujiandikisha kuwa wapiga kura kwa kutumia vile vijikaratasi vya kusubiri kukabidhiwa kitambulisho cha kitaifa, kwa kimombo vinajulikana kama waiting slips. Ni tangazo linalokuja siku chache tu baada ya bunge kuidhinisha kulegezwa kwa masharti hayo, na hii inamaanisha kwamba vijana wengi ambao walituma maombi ya kupokea vitambulisho vya kitaifa hawatoweza kushiriki katika zoezi la kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Huku Wakenya wakijikokota kujisajili kama wapiga kura, changamoto nyingine imejitokeza ambapo sasa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imepuuzilia mbali pendekezo la bunge kwamba vijana wajisajili kama wapiga kura hata kabla ya vitambulisho vyao kuwasili.
This waiting slip does not have any photograph, it does not have any serial number of the ID holder. So there are many challenges with the waiting card.
Siku zinayoyoma na sasa Wakenya wanazo siku 4 tu za kujisajili kama wapiga kura. Na hii leo tume ya IEBC ilifanya mkutano maalum katika hoteli ya Silver Springs hapa Nairobi kujadili masuala yanayozingira usajili huo ambao unajikokota.
It will be the first election under the new constitution, or rather under the constitution. And IEBC wants to assure Kenyans that we are working hard to ensure we have a credible, free, fair, and transparent process.
IEBC sasa imeamua kuwaambia Wakenya uhalisia wa mambo kuhusu mashine za BVR ambazo inaripotiwa kwamba wapo wanaoeneza uvumi usio na msingi kwamba mashine hizo zina madhara fulani.
These rumors are unfounded that the BVR kits cause cancer, they cause impotence, and now even the crooks have joined in the song to say if you put your fingerprints there, IEBC will share the information with security agencies. And I think all these are unfounded and are meant to mislead and misinform people.
Tume hiyo imeitaka serikali kuwa imara kuhusu usalama humu nchini, ikitaja usalama kama mojawapo ya mambo yanayowakera Wakenya na hivyo kuathiri usajili wa wapiga kura. Ombi hilo la IEBC linakuja saa chache tu baada ya mlipuko wa gurunedi katika kituo cha usajili kwenye kambi ya wakimbizi ya Ifo huko Dadaab. Kadhalika, IEBC imeng'amua kwamba wapo wanasiasa walioanza utundu wa kuwasafirisha wapiga kura kwenda kujisajili katika vituo teule kwa sababu zinazotiwa shauku.
We've had cases where people have imported a whole clan to go and vote, to go and register in a different area altogether. Only that they do not remind these people that when it comes to polling, IEBC will have kicked in the Electoral Code of Conduct, and therefore there'll be no importation of voters at that time.
Wafanyikazi katika mashamba ya maua huko Naivasha wamepaza sauti kwa IEBC kuharakisha kuwapelekea vifaa vya usajili, wakisema msimamo wa IEBC wa kutoongeza muda wa zoezi hilo utawanyima haki yao ya kupiga kura.
There will be no extension.
If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use.
Leo ni tarehe 14 Desemba na usajili unakamilika tarehe 18 Desemba. Hii leo Radio Maisha ilikuwa sako kwa bako na tume ya IEBC huko Machakos kwenye msafara wa kuhamasisha wananchi kujiandikisha.
IEBC ikishirikiana na Radio Maisha tunakueleza kwamba ni muhimu sana uweze kuchukua kura yako.
Frank Otieno, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi wito huo wa Rais Mwai Kibaki akiwauliza Wakenya. Na moja kwa moja basi kutaka kujua ama kupata zaidi kutoka kwa Wakenya, tunakwenda eneo la Turkana ambako mwanahabari mwenzangu Saida Swaleh amekita kambi maeneo hayo katika kuangazia wewe mtazamaji hapo nyumbani na zoezi hilo linaendelea vipi hususan katika maeneo hayo ya Turkana. Saida Swaleh, labda hali inakuwaje sehemu hiyo ya Turkana?
Naam, shukran sana Ali Manzu. Tumekita kambi hapa katika eneo la Kainuk ambapo tuko katika kaunti ya Turkana. Manzu, tuliweza kusafiri katika maeneo mbalimbali na kuisikiza sauti ya mpiga kura katika juhudi zake za kutaka kwenda kujisajili. Kati ya pitapita zetu tumepatana na watu wengi, baadhi yao wakisema kwamba vile vifaa vya kujisajili vimekuwa na utata, wengi wakisema kwamba kumekuwa na umbali sana wa vituo hivi na hivyo basi wengi hawajaweza kujisajili. Na katika pitapita zetu nimeweza kukutayarisha wewe mtazamaji taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, eneo lililozingirwa na milima, vumbi na barabara mbaya, wakazi hawa wa Mbichi wakilazimika kwenda miendo mirefu ili kufika katika vituo kama hivi. Akina kaka wakijikusanya kupunga upepo. Mijadala inayosikika ni ile kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Kando yao ni maafisa wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi ya IEBC, wametayarisha vifaa vyao tayari kupokea wapiga kura walio na nia ya kushiriki katika kujichagulia viongozi wao.
Kwa upande wangu ningeomba wachukue zile kadi za kura mapema sana, sababu naona ni kwamba siku zinaisha, na ningewasisitiza kwamba wachukue zile kadi za kura ili ndiposa wapate nafasi ya kupiga kura mwakani.
Pale tunapozungumza nao, masuala ya itikadi za jamii ya Pokot yanaibuka, tayari wakiwa wameshasajili watu 680 miongoni mwa 1000 waliotarajiwa kujisajili katika kituo hiki.
Kuna hii ni kubwa tu, hii marings kubwa hii wameweka tu kabisa, ni permanent na watoi. Sisi tunang'ang'ana mpaka tunaitoa kabisa. Mwenye anaamini tu kuregister kabisa, tunaitoa na wanairegister tu.
Wazee kwa vijana wamekuja hapa ili kushiriki katika zoezi litakalobadilisha maisha yao, lakini sio wote watakaopata fursa hii.
Kura yangu, ID yangu naiongoja hivi karibuni, nafikiri itafika. Ni ile tu tumeambiwa kwamba pengine tunaweza piga kura kupitia hizo waiting cards ambazo tumechukua juzi. Tungeomba sana waturuhusu tu tupige tu kutumia waiting cards, ndio tuwachague viongozi ambao tunawaelewa na.
Mimi bado chukua, kuna kipande. Aliibiwa. Alianguka chini, sijui aliibiwa.
Siku zikiwa zimebaki tatu tu za Wakenya milioni 12 kujiandikisha, inakisiwa kuwa watu milioni 9.5 wako tayari kuzipaza sauti zao kupitia kura zao. Mtazamaji, kama ulivyoona, eneo la Turkana limeweza kusajili asilimia 27 tu ya wakazi wote katika eneo hili. Ni eneo kubwa si haba, lakini mtazamaji usiondoke. Sisi watu wa KTN tutakaa hapa hapa katika kaunti hii tukiwa tukizuru maeneo tofauti ili kukuletea wewe sauti ya mpiga kura. Kutoka kwangu Saida Swaleh na watu wote walioweza kuifanikisha taarifa hii, asanteni.
Asante sana, asante sana Saida Swaleh ukiwa maeneo ya Kainuk kule sehemu ya Turkana, na tutazidi kukuletea taarifa kutoka kaunti mbalimbali wakati ambapo ikiwa imesalia siku tatu tu kabla ya siku hizo kuingia ama kukamilika. Mtazamaji, kwenye kauli yako pia tungependa kukushirikisha na swali la leo linaambatana na zoezi zima hili la usajili wa kura. Je, unadhani dhana potofu ndizo zenye kumaliza juhudi za Wakenya wengi kujisajili? Unadhani dhana potofu ndizo zenye kulemaza ile juhudi za Wakenya wengi kujisajili na kuwa wapiga kura? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unaanza na neno ndio au la, ufuatilizie na maelezo mafupi tu. Unatuma ujumbe wako kwa nambari 8040, nambari ni 8040. Na bila shaka kabla ya kutamatisha taarifa za KTN leo siku hii ya Ijumaa, tutakupa matokeo kamili ya namna mliweza kupaza hisia zenu katika taarifa hizi za KTN leo. Tukiachana na hayo basi, mtazamaji, maafisa wa polisi wameweza kulipata ama wameweza kupata wakati mgumu kutafuta lile gari dogo aina ya Subaru ambalo lilishukiwa kuwa na vilipuzi kutumika katika kutekeleza shambulizi la kigaidi katikati mwa jiji la Nairobi hii leo. Hata hivyo, baada ya kusakwa kwa gari hilo usiku mzima, jamaa aliye na gari kama hilo amejitokeza na kusema kuwa ni gari lake na alishangazwa sana na ripoti kuwa lilikuwa linasakwa na polisi.
Na nambari za usajili KQ 152E lilikuwa na vilipuzi vilivyonuiwa kutekeleza shambulizi la kigaidi katikati mwa jiji na kuacha maafisa wa polisi kufanya msako usiku mzima. Lakini hii leo katika kituo cha polisi cha Central, gari hilo lilotafutwa kwa fujo likaletwa na polisi baada ya mwenye gari Alex Chege alionekana kushangazwa na matukio kuhusu gari hilo kuelekeza hadi lilikokuwa. Anasema kuwa alipata taarifa kwa gari lake lililokuwa kwenye gereji eneo la Ngara linasakwa Nairobi nzima, jambo lilomshangaza na kuona heri kuliwasilisha. Polisi hata hivyo hawakuweza kupata vilipuzi vyovyote kutoka kwa gari hilo. Chege ambaye hakutaka kupigwa picha kwa kuwa ingemharibia biashara, amedokeza kuwa haelewi yaliyomjia hadi gari lake likahusishwa na ugaidi. Chege alihojiwa na maafisa wa polisi kabla ya kuachiliwa, lakini gari hilo lingali linachunguzwa na wataalamu wa mabomu, kwa mujibu wa afisa mkuu wa ujasusi kituo cha Central Richard Bitok.
Polisi hata hivyo wamewapongeza Wakenya kwa kushughulika vilivyo kulisaka gari hilo baada ya kusemekana lilikuwa na vilipuzi. Visa vya ugaidi nchini vikiwa vimeongezeka kwa kiwango kikuu, huku raia wakitumika katika kulipua wenzao. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, Rais Mwai Kibaki ameyahimiza mashirika ya kijamii pamoja na yale ya kidini kutoa motisha kwa Wakenya kujisajili na kuwa wapiga kura ili kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi mkuu ujao. Rais Kibaki ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Nyeri wakati wa kutoa chata kwa chuo kikuu cha Kimathi kuidhinishwa na kuwa chuo kinachojitegemea. Vilevile amewasihi Wakenya kwa ujumla kudumisha amani katika zoezi la uchaguzi mkuu ujao.
As we move towards the new year and first general election under our new constitution, I urge all Kenyans to promote peace and harmony in our nation. The coming elections should loudly demonstrate to the world that we have matured in our understanding of democracy.
Naam, karibu tena mtazamaji katika taarifa za KTN leo, na tunaendeleza na kinyang'anyiro. Wale ambao walisema kwamba kinyang'anyiro ni kati ya farasi wawili hawaonekani kukosea, ila inasemekana bado kila upande unabahatisha. Farasi hawa wawili vichwa itakuwa ni kina nani? Walieka wazi kuwa muungano wa Jubilee na CORD, sura iliyoibuka ni ya miaka 10 iliyopita. Wajuzi vile vile wa kisiasa wanasema wimbi la yote yawezekana lilifaulu vyema kwa kuwa msisimko wake ulikuwa ni wa mabadiliko. Wana CORD kwa upande wao wanapania ni muungano wa Rembo ambao uliweza kusanyika tena. Kauli mbiu yao itakuwa ni ipi hapa? Bado mabadiliko. Na wana Jubilee upande wao vile vile wanasema msisimko wao utakuwa ni upi? Ndoto ya rais mstaafu wakati wa vijana ni sasa. Ni kwenye makala ya Kinyang'anyiro na Munira Muhammad.
Ndio mara ya kwanza makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka anamtembelea waziri mkuu Raila Odinga afisini mwake. Kwa miaka 5 ameshikilia nyadhifa mbili kuu katika serikali ya muungano. Na la zaidi, mmojawapo ya majukumu ya waziri mkuu ni kusimamia utendakazi wa wizara zote, ikiwemo ya waziri wa mambo ya ndani inayoshikiliwa na si mwingine bali Stephen Kalonzo Musyoka.
Kibaki astaafu, Mudi astaafu. Sasa imebaki Kalonzo na Raila.
Who in this country would have hoped that Stephen Kalonzo Musyoka will embrace Raila Amolo Odinga?
Kalonzo Musyoka teaming up with Raila Odinga, it would work like magic, I think, like a very well-oiled machine, because they will have no option.
CORD lakini kabla haijaanza kutandaza mbawa zake, kichapo chao cha kwanza kilikuja na kinara huyu wa NARC Mama Rainbow. Ujumbe pengine alitaka kuufikisha mapema kwa Raila Odinga, lakini kwa kuwa mwana huyu wa Tseikuru alikuwa kashafika, ikabidi Mama Rainbow kutafuta kadi nyingine. Sisiri alikuwa katika njia panda.
Msichana yetu Ngilu ajue akienda kando na hii muungano atakuwa historia imemwandika mbali sana na atabaki nyuma kabisa.
Na nilisaidia sana Mheshimiwa Prime Minister kwa sababu nilisema huyu anaweza kuleta mabadiliko nchi yetu ya Kenya. Lakini kusema kweli sasa ameshikana na mwingine ambao hajui mabadiliko.
Wiper, ODM,
Vumbi la miungano ukipenda ndoa hizi za haraka haraka limetulia, lakini sasa ndio ngoma imeanza. Tuanze na muungano wa CORD. Disemba 22 ndio watapasua mbarika nani atapeperusha bendera ya CORD, ingawa siri ni wazi. Raila Odinga atakuwa kileleni na mwana huyu wa Tseikuru Atamakinika katika namba 2 ya mgombea mwenza. Maamuzi ya walio juu kivumbi, lakini waeledi wa siasa wanasema ni nyadhifa zingine kuanzia ugavana, useneta, ubunge.
Shida itakuwa ni kuchagua, kama tuseme Ukambani itaenda ni Wiper, itakuwa CORD ama ni Wiper. Mwanzoni walikuja kama ni watu wa ODM, Wiper ama Ford Kenya ama chama kingine. Sasa hiyo ndio shida ya kubalance issue, interest za kila chama ambacho kiko hii group ndio shida.
Whose moment will it be? Does the Rainbow Revolution still have the magic? Will this be the moment? Or has the cooking of this young.com coalition, has it cooked enough?
Hapa ilikuwa rahisi kumteka Musalia Mudavadi katika muungano wa Jubilee. Tangu hapo lakini mawimbi yaliyotawala muungano huo bado hayajatulia. Jubilee inakumbwa na matatizo mawili makuu. Kwanza, nani atakuwa mpeperusha bendera yake? Mgombea mwenza sote tunamfahamu, William Samoei Ruto. Na kama ulidhani kwa Musalia Mudavadi kujiunga na muungano huu katika dakika za lala salama baada ya karata nyingi za kisiasa ilikuwa sarakasi, jaribu matokeo ya kura ya maoni yaliyotolewa leo na shirika la Synovate. Tiketi ya Raila na Kalonzo inasemekana itaishinda tiketi ya Uhuru na Ruto kwa asilimia 47, 41 mtawalia.
Wakisema ni Musalia, sisi tutamuunga mkono. Shida iko wapi? Si ni Mkenya? Na sisi wengine tupatiwe nafasi yetu. Wakisema ni Uhuru, naye atuunge mkono, au namna gani?
The presidency in that coalition has its owner, and the owner is one Uhuru M. Kenyatta. If Mudavadi becomes the candidate, it will be because Kenyatta has given it to him.
Shida kubwa ni wale viongozi ambao walikuwa wameinvest katika Uhuru presidency, kwamba kama kwa sana sana katika mkoa wa Kati na Eastern, wale ambao walikuwa wanajua kwamba Uhuru akiwa ndio mwenye anapigania kiti cha urais, bado wakiwa ni supporters wake, itakuwa shida kwao kupata viti vyenye wanataka kama ni senator, governor ama MP.
We are telling the Kenyan public to read our lips. If it is not Uhuru Muigai Kenyatta and Mheshimiwa William Ruto, all the roads will be leading to Bondo.
Siasa za miungano, serikali za nusu mkate zinasemekana zipo nasi sasa daima. Wanaopinga kasumba hii wanasema kwa vigogo kukaa mezani na kukubaliana watakavyogawana nyadhifa ni pigo kuu kwa Wakenya ambao ni kama wamenyimwa nafasi ya kujiamulia nani wanayemtunuku zaidi. Lakini kuna wale ambao wanashikilia baadhi ya wanasiasa chipukizi mienendo au mikondo waliofuata badala ya kuwafikisha kituoni ili wateremsha njiani.
Eugene Wamalwa cannot be and must not be considered a serious politician. He is, in my view, a greenhorn politician. The problem is that now his horns are even falling off. They have not dried enough. They are coming off. How do you go and team up with B-Ward, for crying out loud? The one of Tuna Westmake and Tuju Poa is a promising one. Maybe that's a coalition of the future. But we will only have conversations with them after they have not been elected. Because right now, if you tell this coalition that you're going nowhere, they will get violent. But they can be told, let us engage with you and tell you where you went wrong after they have failed to be elected.
Na huenda miaka 10 baada ya safari hii, msisimko uliokumba taifa hili 2002 utajirudia au uchaguzi wa 2013 utafungua ukurasa mpya wa kisiasa humu nchini. Msema kweli ni pale kipenga kitakapolia. Munira Muhammad, makala ya Kinyang'anyiro, KTN Leo.
Licha ya kocha Henri Michel kutoweka, timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliondoka nchini mapema hii leo mchana kuelekea Bujumbura kule Burundi. Kocha James Nando ana imani ya kwamba timu hiyo itafanya vyema dhidi ya Burundi siku ya Jumapili.
Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imewasili Bujumbura kushiriki kwenye mechi ya kufuzu kwenye dimba la CHAN dhidi ya Burundi siku ya Jumapili katika dimba la wachezaji wanaosakatia mpira humo nchini. Licha ya kukosekana kwake kocha Henri Michel, James Nandwa anayeshikilia timu hiyo ana matumaini ya kwamba tajriba ya dimba la CECAFA itawawezesha kufanya vyema siku ya Jumapili.
We were in CECAFA for about 19 days. And I'm happy because those 5 boys now, they are okay, they have gelled with the other boys. We are going forward to work hard as a team so that we can bring a point or 3 points.
Masaibu ya kocha Henri Michel bado haijatatuliwa na hakuna yeyote katika timu aliye na habari zozote kuhusu aliko Mfaransa huyo. Matukio ya utovu wa nidhamu iliyoshuhudiwa nchini Uganda majuma matatu yaliyopita yamekabiliwa vilivyo kulingana na usimamizi wa timu hii.
I cannot say anything because I haven't seen him and I don't know what is going on. But at the moment I've been told as a coach to take this responsibility.
Timu hiyo inatarajiwa kurejea nyumbani siku ya Jumatatu. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.